Nikaona mama mwingine ameandika hapo, "What is this? You need real Jesus in your life." Ai, alafu sasa kutulia, ma message saa zikaanza kukuja kali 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 kali, yaani hata maneno ziliniishia, kitu nilikuwa nasema tu nilijipata tu nimesema out of nowhere, hata sikujua nikisema, nilipata nikisema kwisha. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Make sure ume subscribe, make sure ume like, make sure ume share his story with your friends. Without any further ado, let's go back to the story. Kuna huyu msee anaitwa Jose. Jose ni choir master mnoma sana, na yeye hung'ara sana, church yote inampenda, madem pia wanampenda sana, hadi wife wa pasi kuna hizi maisan yeye humuita, mi uzishuku kiasi. Akona kibeard fulani, alafu alikuwa na a specific cologne, akipita tu mnajua ashafika. He is a very humble guy, hadi akitembea anatembea kwa ameshika mkono ha? Kama msee anaomba, sijui anaomba nini au anaomba nani. Anyway, alafu kuna dem fulani anaitwa Wanjiku, although yeye hapendi kuitwa hivyo, yeye hupenda kuitwa she au Shiko. Ah, hizo mastori zingine za mawajiko sijui manini, anasema hizo ni za washosho. Ah, tumaringo kiasi, lakini dem ako fiti, alikuwa fiti, alikuwa amebarikiwa. Nyuma nayo ilikuwa sawa, sababu kuna siku alisimama kutoa ushuhuda nikaona kamzae kalikuwa kameketi hapo nyuma yake kakishikilia toja. Curves nazo he, wacha tu, kifua nayo zimesimama tisti, hmm? Ka sijui nini. Anyway, acha niache kujifanya vile najua Kiswahili na mamisemo. Then kasura na kenyewe alikuwa na ka baby face, sauti nayo ya kumtoa nyoka kwa boxer, ah, pangoni I mean. Mi sometimes hadi akiimba tu nilikuwa na imagine hiyo sauti ya Kimon angekuwa na sound aje. Anyway, akili ni chafu but usini judge, maybe si mi peke yangu, labda hata pasi alikuwa anafikiria hivyo ama wasee wengi kwa church. So day moja tulikuwa church majioni hivi, siwezi kumbuka the day vizuri but I think ilikuwa na Friday. So the two akaitwa na mamu wa church, obviously wife wa pasi, waende wakapange vile wataua hiyo majioni na mangoma zao za kushika watu na kufukuza shetani. Then mama akawaacha kwa karoom fulani hapo, then naye akaenda kuhudumia mchungaji wa kondoo ndo kondoo zitoe sadaka vizuri.